Hii picha ya mtangazaji mkongwe kutoka Tanzania Salama Jabir maarufu kama SJ bwana imeibua maswali na utata mwingi sana baina ya mashabiki. Hii ni picha ambayo inamuonyesha SJ akiwa nadhani ni kanisani kwa Mwamposa, yani amekutana Mwamposa alafu anaonekana kabisa kwamba kwenye hii picha kama anaombewa. Salama ukimwona kwenye hii picha amefunga macho alafu kama anasalimiana na Mwamposa, lakini kuna kitu kinaendelea. Lakini sasa tukiachia mbali hata hicho ambacho unakiona kwenye picha, Salama bana alikuwa amepakia picha hizi mbili kupitia Instagram ya kwake masaa machache yaliyopita. Hizi ni picha mbili ambazo alikuwa ameziweka Salama Jabir kwenye Instagram ya kwake na kuwa akasindikiza pia na caption pale chini ambayo nataka nikusomee. Caption ya Salama bana ilisomeka kama hivi: Mama I made it, na kumtag Mama I made it 255. Nadhani kwamba sijui ni mwanafamilia yake, mshikaji wake, I don't know. Lakini ndio jamaa ambaye alikuwa ametagiwa kwenye hii post ya kwake. Sasa mashabiki bwana wakawa wamedondoka sana, wamemiminika sana kwenye comment section. Wengi wakawa wanahoji kwamba of course hiyo tunajua kabisa kwamba Salama huwa ni Muislamu kidini. Lakini kukutana kwake na Mwamposa alafu anaonekana kabisa kama anaombewa, lakini yeye kuja kusema kwamba I made it. Hii ikaleta tafsiri kwa watu tofauti. Mashabiki wakawa wanasema kwamba labda Salama amevuka upande wa pili kutoka kuwa Muislamu mpaka kwenda kuwa Mkristo, ama inakuwaje? Sasa ndio swala ambalo amewaacha mashabiki wakiwa wamegawanyika. Kuna wale ambao wanasupport hatua hiyo kama ni ukweli atakuwa amebadili dini samahani, kuja kuwa Mkristo kutoka kwa Muislamu, na kuna wale ambao pia wanamponda. Of course unajua mashabiki wangu wanagawanyika. Kuna wale ambao wanamsupport kwa hichi ambacho amekifanya kama ni ukweli atakuwa amebadili dini, na kuna wale ambao wanamponda. Lakini pia we ni shabiki wa Salama na pia umekuwa ukifuatilia vitu ambavyo Salama amekuwa akivifanya na aina ya maisha ambayo pia Salama amekuwa akiishi. Unahisi kwamba kwa tafsiri ya hii picha, kwa namna ambavyo unaiona na kwa tafsiri ya caption ambayo pia nimekuonyesha na nimekusomea pia, unahisi kwamba Salama atakuwa amebadili dini ama inakuwaje? Kuna baadhi ya mastaa pia ambao wamedondoka kwenye comment section. Wengi kama wakawa kama wana show love vile. Nilimuona Dayna Nyange kwenye comment section, nikamuona Maua Sama pia kwenye comment section, nikamwona mtangazaji pia mwenzake namzungumzia Adam Chomvu pia kwenye comment section pale chini. Lakini kifupi ni kwamba hii picha imewaacha mashabiki wakiwa na mgawanyiko fulani. Wewe kwa tafsiri yako, hii picha ina maana gani? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section.